Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na leo ni Oktoba 13 mwaka 2021. Na kama ulikuwa ufahamu, tupo katika wiki ya maadhimisho ya siku ya afya ya macho duniani. Sasa Wasafi Media tumepata time nzuri ya kupiga story na mganga mkuu wa macho kutokea hospitali ya Benjamin Mkapa. Si jambo la kushangaza kuona watoto wengi kwa miaka hii wanapendelea sana kuvaa miwani ya macho ukilinganisha na miaka ya nyuma ambayo ilikuwa ni tofauti kumwona mtoto mdogo akivaa miwani ya macho. Wengi ambao tulikuwa tukiwaona wakivaa miwani ya macho ni wale watu wazima tu, lakini sasa hivi watoto wadogo ndio ambao wanavaa miwani ya macho. Na kumekuwa na baadhi ya Watanzania wengi wamekuwa na mitazamo kwamba mtoto mdogo anapovaa miwani ya macho basi huyo ni wakishua. Mganga mkuu wa macho kutokea hospitali ya Benjamin Mkapa anatueleza sababu za watoto wengi kuvaa miwani ya macho kwa kizazi hiki cha sasa. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Kwa majina naitwa Dr. Jacinta Fexi, daktari bingwa wa magonjwa ya macho katika hospitali ya Benjamin Mkapa hospitali hapa. Umeona nimevaa nyeusi eh? Hii nyeusi inaashiria kwamba usipoona ina maana kwamba utakuwa unaona weusi tu. Sawa eh? Mtu yote akifumba macho unachokuwa unakiona mbele yako ni nyeusi. Kwa hiyo ili usiweze kuona nyeusi, basi yatunze macho yako na yatakutunza. Ni kweli unachokisema. Ukiangalia tupo katika utandawazi. Simu tunazo. Siku hizi unajua zamani watoto walikuwa wanaambiwa wanaenda kucheza kule mitaani mitaani, sawa eh? Lakini siku hizi watoto wapo wengi wa geti kali. Usitoke, kaa ndani, usitoke, kaa ndani. Kwa yeye mara nyingi anakuwa anajua kwamba mimi natakiwa nione tu vitu vya karibu tu. Hazoeshi macho kuona kule mbali au kuangalia vitu vilivyo kule nje. Kwa hiyo unakuta kwamba sababu moja kubwa ni sisi wazazi kuwafungia watoto ndani, hatuwaruhusu waende wakacheze nje kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kutokana na hayo mambo automatically lazima hiyo inakuwa katika, yani watoto watavaa miwani kwa sana. Ushauri wangu ni kwa jamani wazazi, msiwaache watoto wakakaa ndani sana, muache wakacheze nje, wakaone na jua pia, sababu jua pia linasaidia katika makuzi ya mtoto. Kwa hiyo wazazi waache kufungia watoto ndani, waache wakacheze nje. Haimaanishi waache wakazurure, walau wakacheze.